Kwanza ningependa kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutimiza miaka miwili kwenye nchi yetu, kutuongoza na kutusaidia haswa sekta yetu ya teknolojia ambayo ni sekta kubwa sana ya uwekezaji duniani. Cha pili ningependa kupongeza BOT, Bank of Tanzania, ambayo wametusaidia sana kwa leadership ya Mheshimiwa Tutuba, gavana yetu mpya, na pia uongozi wa National Payment System team hapa Tanzania, NPS, wametusaidia sana kupata leseni yetu ya Payment Service Provider License ambayo ni hii hapa, na leo ni siku ya kwanza kibali kutoka BOT, Bank of Tanzania. Hii ni hatua kubwa sana kwa sisi kama kampuni ya Kitanzania na kampuni yetu ya kifedha ambayo inatusaidia sana kufanya biashara yetu ya kiteknolojia ikuwe na kupata kibali kupitia Benki Kuu hapa Tanzania. Huu ni sehemu muhimu sana kwenye sekta ya teknolojia kwa sababu inaangalia jinsi ya kutusaidia sisi kampuni tufanye kazi vizuri, tuwe regulated vizuri, tuwe supported na monitored vizuri, na ni kuwa na sheria kama hizi ambazo zinatusaidia, zinatuwezesha sisi kama kampuni tufuate sheria zote za nchi yetu na pia kusupport nchi yetu. Ya GDP yetu iongezeke. Kwa hiyo ni priority kubwa sana kwa kampuni yetu. Na huyu Bwana Thomas Robinson ambaye amekaa hapa anashughulika na NALA for Business. Ni sema wapi tunaangalia jinsi ya kuongeza vitu kwenye biashara yetu, kwenye timu yetu ya biashara, kuongeza thamani kwenye imports na exports kwenye nchi yetu. Tunataka bidhaa za Tanzania ziuzwe kwenye nchi nyingi sana internationally. Na kwa sababu tuna kibali kwenye nchi zingine Ulaya, Marekani, Uingereza, tunataka kutumia hizo vibali kusaidia pia kampuni zetu hapa Tanzania zifanye miamala na pia zifanye biashara na zile nchi mbalimbali za nje. Labda msanii anatumia TikTok au Instagram, hawezi kulipa moja kwa moja kwenye akaunti yake. Mimi ningependa nione nchi yetu ina focus sana kuongeza investments kwenye sekta ya teknolojia, kwa sababu najua inaweza kufanya mabadiliko makubwa sana hapa kwenye nchi yetu.
NALA tuna operate kwenye nchi tofauti za Ulaya, Marekani, Uingereza pamoja na nchi zingine za Afrika. Na mahusiano yetu kati ya yetu na BOT yatafungua fursa nyingi za uwekezaji hapa nchini pamoja na kukuza tasnia ya teknolojia hapa Tanzania, hasa kwenye kitengo cha payments.